Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi la wadaa lima rafa'a wala rafi'a lima wada'a wala waslu lima qata'a wala mufarriqu lima jama'a subhanahu a'ta wa mana'a wa darran wa nafa'a وصل من شاء ومن شاء قطعه أمراض حتى ألقى على الشقاء ثم شفى الوجع. أحمده على ما أعطى ومنع فهو الحاكم الذي أحكم ما صنع. وأصلي على النبي صلى الله عليه وسلم أرسله والكفر قد علا وارتقع ففرك بمجاهدته من الشر ما أجمع. وعلى أبي بكر الذي بعزه نجم سعادته يوم الرد وطلع. وعلى عمر الذي عذ الإسلام به وامتع. وعلى عثمان المقبول ظلما وما بتع. وعلى علي الذي دخول الكفر بجهادته وقمع. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tupo katika mada zetu hizi ambazo tunaelimisha kupitia katika mambo mbalimbali ambayo mwanadamu kwa kadri ya maisha yake, kwa kadri ya uhai wake huwa yanamtatiza, lakini anahangaika kuyajaribu kuyatoa au anahangaika kujaribu kuyatafutia uchunguzi mambo yale, ili mradi ajue amefikia vipi, kwa nini kila siku zikienda hali yake inabadilika kuwa mbaya, uchawi unazidi katika maisha yake, nyumba yake inaungua moto wa ajabu, moto ule chanzo chake haujulikani umetokea wapi. Manake wale wataalamu wa moto wanatizama nyumba ile imeungua, lakini chanzo cha ule moto hakijulikani kinatokea wapi, na mpaka wale wenye nyumba wanashangaa moto ule unatokea wapi. Yote haya mambo katika dunia mwanadamu anajiuliza, au anaweza kupatwa na maradhi, lakini maradhi yale yakawa kila siku yanarudi vile vile, dawa anatumia hazifanyi kazi, tiba anopatiwa hazifanyi kazi. Kumbe kuna vitu ndani yake katika maisha vimemkabili na vinamuumiza kwelikweli, limradi kwamba hajui ajitatue katika njia gani. Lakini inaweza kuwa mtu labda ametupiwa jini, jini lile ikawa la kichawi, linatembea katika maisha yake, linaharibu maisha yake, limekwenda katika maisha yake kumletea madhila, kumletea mitihani, linamdondosha, linasema halitoki, limemsababishia maradhi ya kizazi, maradhi ya nguvu za kiume, maradhi kwamba linamwangusha kazini, maradhi linamtesa ndani ya ndoto. Yote haya ni mambo ambayo ndo maana sisi tuko hapa kwa ajili ya la ilaha illallah, kukuelekeza wewe ili mradi uweze kujisevu au uweze kujitafutia taratibu, uweze kujitafutia ilaji katika familia yako, ilaji katika mwili wako, ili mradi kwamba uondokane na haya matatizo ambayo yamekukabili. Na haya ni matatizo ambayo yanakuwa mara nyingi ni khufiyatul ayuni, huwa yanajificha katika njia ambazo kwa kawaida huwezi kuona. Manake nikizungumzia uchawi huwezi kuona katika vipimo vyovyote katika dunia. Hakuna mashine yoyote ambayo mtaalamu wa kibiolojia ataweza kuangalia na akapima akasema kwamba hapa kuna uchawi au hapa kuna jini, isipokuwa kuna wataalamu ambao wanatibu mambo haya, wataalamu wameboza mambo haya, wanajua kwamba ala, kwa dalili hii ina maana hapa kuna uchawi, kwa dalili hii kuna sihr, kwa dalili hii kuna mitihani labda ya vifungo vya aina mbalimbali. Ndio maana sisi tupo hapa ili mradi tunakwambia wewe haya, ili mradi uweze kujua biidhnillahi tabaraka taala. Tunapatikana hapa Vikindu, Dar es Salaam, Tanzania, Magogo Matatu. Wewe ukifika hapa Magogo Matatu, ukipanda gari, ukishuka Vikindu mwisho, ukiulizia Magogo Matatu utafika, alafu utaulizia kituoni kwa Sheikh Salum Damba biidhnillahi tabaraka wa taala. Leo tunakwenda katika mada ya kuelezea uchawi ni nini au nini uchawi, na kwa nini watu wamejishirikisha katika uchawi, na kwa nini uchawi unampiga sana binadamu mpaka anachanganyikiwa, hajui kitu gani kimemwingia katika maisha yake.
Anajaribu kujitatua, lakini bado kuna vitu vimekwama katika mwili wake, vimekwama katika kazi zake, vimekwama katika uhai wake kwa sababu ya uchawi. Hebu tuangalie leo huu uchawi na jinsi gani ya kujitoa. Yaani mtu akipatwa na madhara ya kichawi anatakiwa afanye nini? Au mtu akiguswa na wadudu wa kichawi, washirikina, akipigwa, akifungwa, akitupiwa majini, akifukiwa vitu chini, kaburini, kwenye sijui kitu gani, anatakiwa ajitoe kwa namna gani biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo wewe ambaye unaniangalia katika chaneli yetu ya New Nuru Cinema, uwe ni miongoni mwa wenye kupata faida, na faida hii kwamba usubscribe chaneli yetu hii ya New Nuru Cinema ili uweze kuendelea kuyapata haya mengi, ili mradi kujinusuru au kunusuriwa. Tunaweza kukufanyia dua uko ulipo katika nchi yoyote ulimwenguni, tukakunusuru juu ya haya masala ya kichawi. Leo tutakwenda kuelezea as-sihr au uchawi. As-sihr, uchawi, wa huwa mashtaqun min su'ri sabiyi idha khada'tuhu, ni mashtaka au ni mambo ambayo anakwenda kuyashtaki yule mchawi mwenyewe au yule aliyekukusudia katika maisha yako. Maanake huwezi kufanyiwa uchawi mpaka ukusudiwe. Ina maana yule aliyekukusudia wewe katika maisha, kwa mfano mchawi akiwa labda mtu wa mtaani, akiwa mtu wa familia, akiwa mtu wa mbali, akiwa mtu yoyote yule, lakini akishakuingia kulivaa lile vazi la uchawi, vazi la kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi hapo ni tayari. Wa huwa mashtaqun min sahratu sabiyi idha ada'tuhu, kwamba ni mashtaka ambayo anayapeleka au anayatamka yule mchawi kumkusudia yule ambaye anataka arogwe, yule ambaye anataka amchanganye. Kwa mfano mimi labda Mwenyezi Mungu anusuru kwamba nikiwa mchawi labda, kwa hiyo familia fulani ile namtaka fulani ni mroge, kwa hiyo ninakwenda kuchukua yale mashtaka yangu na kwenda kwa washirikina au nakwenda kwa waganga au nakwenda kwenye majini labda mizimuni, labda kwenye makaburi au kwenye maeneo mbalimbali, nakwenda kutoa mashtaka pale kwamba nataka fulani bin fulani, au naitaka familia ya bwana fulani, au namtaka mtu fulani kwamba aharibikiwe katika maisha. Ndio mashtaka yenyewe. Waqila, na inasema aslu sihri alkhufai, asili ya uchawi ni kujificha. Kwa hiyo hayo mashtaka ambayo mimi nitakwenda kuyafanya au yule mchawi atakwenda kuyafanya ni mashtaka ya kujificha. Ndio maana mara nyingi sana uchawi huwa hauonekani kama nilivyosema katika vipimo vya aina mbalimbali, kwa sababu ni mashtaka ambayo huwa anajificha yule mchawi kuyazungumza. Fa inna as-sihr yafalu khufyatun, kwa sababu uchawi au mchawi anafanya uchawi kutumia kujificha. Yani wewe huwezi kumuona, unaona tu unateseka labda Marekani, unateseka labda Ulaya kwa uchawi, labda unateseka Indonesia, unateseka Kenya, unateseka Yemen, uchawi kila siku nyumbani kwako wewe, mara unaona nyoka, mara unaona labda damu, sawa, mara usiku unaripuka moyo, mara unaona watu, vivuli vya watu. Inakuwa ni khufyatun, vinajificha, huwezi kuona katika hali ya kawaida. Waqila aslu sarfu lianna as-sa'rata masrufun an jiha, na uchawi umekuwa kificho kwa sababu yule anayefanya ule uchawi mara nyingi sana huwa hawezi kujionesha katika mazingira ya kawaida, yani hataki wewe umjue. Nisikilize vizuri, yule anayefanya uchawi katika mazingira ya kawaida hataki wewe umjue, ina mradi anakufanyia uadui kwa kujificha. Ina maana kwa vile usimjue yule mchawi, kwa hiyo hujificha katika maisha yake kwamba usimuone yeye, na unaweza kupishana naye mchawi asubuhi, mnasalimiana naye hivi, lakini wewe wala usimjue kwamba huyu ni mchawi, kwa sababu ni anatumia masruun, anatumia elimu zile za kujificha katika uhai wako wa maisha. Waqila aslu listimalatu lianna ma sahara alistimalaqa, na uchawi huu unakuwa kwamba ni kitu ambacho cha haraka sana kumfikia mtu katika njia ile ambayo anayoitaka. Nikisema kwa haraka sana, unaweza kuwa uko Ulaya ukasema mimi nishafika Ulaya siwezi kurogwa, lakini hapana. Mtu kama yuko Afrika akikutupia uchawi unaweza ukakufika kule. Stamalaka wa saharaka, unakuja kwa haraka katika njia ambazo za kiajabu kabisa. Ndio maana Allah akasema kwamba tujikinge na uchawi, kwa sababu ni jambo ambalo ni kubwa na ni jambo ambalo baya kwa mwanadamu, laweza likamwingia wakati wowote Muda wowote, wala halitizami kwamba huyu labda yuko ana cheo fulani, labda huyu hana cheo fulani, huyu maskini, huyu tajiri. Mchawi akiingia katika ngoma ya kichawi, imani yake anaitoa. Kwa maana hiyo, hatizami maskini, hatizami tajiri, hatizami fukara, hatizami anajiweza, hatizami mtu hajiwezi, ili mradi tu kwamba yeye ameingia kwenye kufru, ametokwa na imani. Kwa hiyo atafanya yale mambo ambayo anajua yeye mwenyewe ya kuyafanya. Aadhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atunusuru. Baadaye nitakupa njia ya kuweza kujiondosha katika haya masala ya kichawi. Qala Aljauhari, akasema Imamu Aljauhari, assaratu lukhudhatu wa kullu ma latfun wa daqun fahuwa sahar. Uchawi ni kile kitu ambacho mtu anachukuliwa ndani ya mwili wake anafanyiwa, lakini haoni, kinamletea madhara. Alalamu samia suhuri, lakini wataalamu wakaita huo uchawi ni assuhuri liyakuna waqaa ufyatun akhiru llaili, kwa sababu uchawi una nafasi kubwa au unafanywa kwa njia kubwa wakati wa usiku, yani akhiru llaili, ule usiku mkubwa. Ina maana mtu ajue kwamba uchawi si kama hauna nguvu mchana, una nguvu mchana, lakini zaidi umeitwa uchawi suhuri kwa sababu una nguvu sana nyakati za usiku. Jiulize, nyakati ya usiku wewe umelala, nyakati ya usiku unapumzika baada kufanya kazi zako mwenyewe mchana, umetoka kazini, umepumzika, unataka ulale. Kwa hiyo muda ule sasa mchawi anatumia muda ule kukuattack, kukupa mashambulizi katika maisha yako. Mashambulizi, unaweza ukalala unaota mandoto. Sasa hapo unaona watu wanakuja wamevaa kaniki nyeusi, kaniki nyeupe, unaona madudu, ila mradi masuira suhuri liannahu yaqaa khufyatun akhiru llaili, kwa sababu usiku ndo wakati ambao uchawi unapamba moto. Asikwambie mtu bwana, watu hawalali, wanakuja kudandia vitanda vyao. Watu hawapati mtoto katika vitanda vyao kwa sababu wachawi wanakuja kuharibu tendo la ndoa. Watu hawana raha, wanagombana familia kwa familia kila wakati, kwa sababu watu hawataki waishi katika maisha ambayo wao wanayotaka. Wasiri fi shar'i, lakini uchawi katika sheria, mu'tasun bikulli amri yahtamilu sababa wa yutahayal ala ghairi haqiqatihi. Lakini uchawi katika sheria maana yake ni mu'tasun bikulli amri ma yahtafiyu sababa wa yutahallata ala ghairi alhaqiqa, isipokuwa uchawi katika sheria ni kukifanya kitu ukakiondosha katika uhalisia wake na ukakipeleka katika hali nyingine. Kwa mfano kama nilivyosema, kwa mfano nyumba labda inaungua moto, lakini moto ule ukawa si wa kawaida, ina maana umetoka moto wa kawaida umekuja moto wa kimazingira, sawa eh? Labda wewe ulikuwa unaumwa labda na maradhi fulani, lakini yale maradhi yakatoka, sasa ukawa unapata maradhi mengine sasa ya kiajabu, yani maradhi ambayo yamekuficha macho, unahisi labda unapandisha au labda unatetemeka mwili, labda unadondoka, sawa eh? Unapiga makelele, ina maana umetoka sasa katika ugonjwa wa kawaida, umekuja sasa umekuwa kama mtu uliyerogwa, yani kama mtu ambaye umechanganyikiwa katika uhai wako wa maisha. Wayajri majri tamaar ila alhadaa wayastamal allatfi muqidu mima yabdau wa yahmudu sairu alhalal. Lakini kwamba hapo mabadiliko yanayotokea baada ya kuupata uchawi, kuna mabadiliko yatakwenda hafla hafla, ili mradi ule uchawi uweze kutimia. Mtu akitumia uchawi katika mwili unakwenda kwa nyakati na muda na unatembea, kwa sababu yule anayenuia ananuia, labda ikifika time fulani huyu mtu achanganyikiwe, labda ikifika kipindi cha mtihani, labda anafanya masomo, labda mwanafunzi akiingia kwenye kipindi cha form 4 aweze kupagawa, akiingia mtihani wa form 6 achanganyikiwe, afeli, labda akiwa chuo, akitoka chuo asipate kazi, labda akifanya mtihani fulani achanganyikiwe, labda siku ya kuolewa mtu huyu ameweka mashtakin, asiingiliwe na mumewe, labda mtu huyu asioe tena, labda mtu huyu awe chizi. Na maana yale mashtaka yaende kwa muda ambao ametarajia yule mchawi. Subhanallah. Ndio maana tukasema haya mambo lazima watu wayajue, ili mradi tuweze kujikinga kutumia dua maalum ambazo sisi tutamfanyia mtu huyu, au wewe utakapokuja hapa ofisini kwetu tutakufanyia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe ambaye uko nje ya nchi, basi lazima mambo haya ya uchawi yakikupata, basi lazima umwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna njia nzuri za kuweza kutoa uchawi pasina kumkufuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Maanake uchawi hautolewi kwa kutumia shuuburatin, yani mtu akatumia uchawi kutoa uchawi kutumia uchawi.
Yani nakusudia kwamba kutoa uchawi, kutumia uchawi, yani kichwa kwa kichwa. Hapana, uchawi unatoka, kuna njia maalumu nitakuja kuzieleza biidhnillahi tabaraka wa taala. Walaqad warada lafdhu sahir bilqurani fi mawadhi'i ududatin, na uchawi umeeleza katika Qur'ani katika aya nyingi. Yani Allah amethibitisha katika Qur'ani kwamba uchawi upo, alivyosema Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara, wattaba'u ma tatlu shayatini ala mulki Suleiman wama kafara Suleimani walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr, na wakayafata yale ambayo wanasema Nabii Suleimani ameyafata. Wama kafara Suleiman, lakini Nabii Suleimani Mungu anasema hajakufuru. Walakinna shayatina kafaru, lakini mashetani ndio waliokufuru. Yuallimuna an-nasa as-sihr, wao ndio wanaofundisha uchawi. Mayahudi walisema kwamba Nabii Suleimani amepewa utume wake kwa sababu ya uchawi, sawa, enzi hizo wakasema kwa sababu alitumia pete sijui kitu gani. Kwa hiyo wakasema Nabii Suleimani ameshusha uchawi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakataa, anasema wama kafara Suleiman, Suleimani hakukufuru kuingia katika uchawi, walakinna shayatina kafaru, lakini mashetani ndiyo waliokufuru. Yuallimuna nnasa sihr, ndio wanawafundisha watu uchawi. Kwa hiyo kwa munasaba wa aya hii utaona kwamba mashetani ndiyo ambao wanawafundisha watu uchawi. Mchawi hawezi kuwa mchawi peke yake bila kuwa na shetani wa kichawi ambaye atamtumia katika kazi zake za uchawi. Sawa eh? Jini wa kichawi hawezi kufanya uchawi kukufata kote uliko, lazima kuwa kuna binadamu ambaye anashirikiana naye katika namna ya kuletea ule uchawi ukufika katika mwili wako. Ina maana yuallimuna nnasa as-sihr, wanawafundisha watu uchawi. Lakini waqala taala, akasema Allah vile vile katika kuonesha kwamba uchawi upo katika Suratul A'rafi, qala alqu falamma alqu saharu a'yuna nnasi wartadahum wajau bisihrin adhim. Hii katika Suratul A'rafi pale Nabii Musa alipokutana na wale wachawi kwa Firauni, wakatupa fimbo zao, alafu Mwenyezi asema falamma alqu saharu a'yuna nnasa, yani macho yao yalizibwa wale waliohudhuria pale. Ina maana kwamba wale wachawi waliwaziba macho, ina maana ndio maana uchawi unakuziba macho, huoni mbele. Wewe unakula dawa tu, unajitibu tu, lakini huoni kwamba kuna kitu chengine ambacho unatakiwa ukiangalie. Je, kipo sawa? Yani uangalie uchawi, na uchawi unajulikana. Kama sisi, kama mimi naweza kutambua kwamba huu uchawi si uchawi. Sasa kuna elimu hii ya kuweza kutambua uchawi. Kwa hiyo wajaahum bisihrin adhim, wale wachawi wakaleta uchawi mkubwa, zile fimbo zao pale zikageuka nini? Zikageuka nini? Nyoka. Nabii Musa akahofu. Falamma alqu qala Musa ma jitukum bihi sihr, Nabii Musa akaambia nyinyi mmekuja na uchawi hapa, inna Allaha sayubtilu, Mwenyezi Mungu ataubatilisha uchawi. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba uchawi unapokuja unaweza kubatilishwa. Kubatilishwa maana yake kutolewa, yani kutolewa ule uchawi ndani ya mwili, mtu anatolewa. Kutolewa uchawi mtu akiwa mbali, uchawi unatolewa. Kutolewa uchawi ukiwa karibu, ukiwa kwenye kaburi, ukiwa kwenye sehemu yote ile, bila hata ya kwenda pale, unaweza zikafanyika dua maalum za kuutoa ule uchawi na ukatoka. Na wewe katika mwili wako unaweza kufanyiwa dua hata kama uko mbali, basi ule uchawi ukatoka. Au ukaja hapa ofisini kwetu ukafanyia uchawi, ule uchawi ukatoka, sababu inna Allaha sayubtilu, Mwenyezi Mungu anautoa. Inna Allaha la yusi amala almufsidin, Mwenyezi Mungu hakubali amali za watu mafisadi. Hawa ambao wanajishirikisha na uchawi ni watu ambao wamemkufuru Allah na mafisadi na watu makatili kabisa, kwa sababu kuyatesa maisha ya mtu ambaye hajakukosea ni kama jambo la kumtia dhima, la kumtafutia matatizo ajitibu. Kuna watu leo wana miaka 10 wanajitibu uchawi. Kuna watu wamehangaika visomo tofauti, wamehangaika kwa shekhe huyu bado hawajapoa, wamekwenda huko bado hawajapoa. Kuna watu wametupiwa uchawi leo wanahangaika mpaka washakata tamaa katika maisha yao kwa yale yanayowasibu katika maisha. Mikosi imekuwa mingi, matatizo mingi, mitihani mingi. Kwa tunakwambia istamni bihayatika, tabassam katika maisha yako, jua kwamba uchawi unatoka biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini waqala taala fi surati Taha, na akasema Allah katika surati Taha, qala amantu lahu qabla an adhana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Hii pale aliposema Nabii Musa kuambia kufanya yale mambo pale katika kile kikao, kwa hiyo wale wachawi sasa wakashindwa. Nabii Musa tukumbuka alitupa bakora yake. Baada ya kutupa bakora yake pale akageuka nyoka mkubwa akawameza.
Firauni alivyoona vile akamwambia kwamba ala, ina maana huyu ndo anawafundisha nyie uchawi, mmeshindwa nyie kumdhibiti Nabii Musa. Kumbe ni nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliambiwa ya Musa la takhaf innaka antal a'la, usihofu Nabii Musa, hawa wachawi tu, lakini wewe utashinda. Tupa fimbo yako. Baada ya kutupa fimbo yake Nabii Musa, na yeye likatoka joka kubwa likameza vile vidudu. Kwa hiyo inamaanisha hivi kwamba hata wewe ambaye umetupiwa misumari kwenye mwili, umetupiwa misumari kwenye tumbo, umelishwa vitu usingizini, umetupiwa majini, labda umetupiwa sijui masimba, uchawi katika mwili wako unatembea, ukitembea katika biashara umetupiwa uchawi, dukani kwako umewekewa uchawi, ndani ya familia kuna uchawi. Mwenyezi Mungu anaweza kuleta kitu chengine mbadala wake, kwamba ikavunja vyote vile ambavyo wewe umefanyiwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Qala Tabari, akasema Imamu Tabari, yuallimuna nnasa sihri, hii kwamba wachawi wanawafundisha watu uchawi ina maana gani? Asiri walkahinatu walhalibati nadhara yuqalu saharahu yashuru sahar, kwamba hii ina maana kwamba mchawi na wale waganga, mchawi na wale waganga wa kishirikina, wale waganga kuku wale wachawi na wale washirikina waganga kuku, nadharatun ila ma sahara bisuhri, wote ni jambo lao moja, wanaochukua uchawi na kuupamba na wanautoa, na yule anayefanyiwa zile tiba za kichawi huupokea ule uchawi. Kwa hiyo wote wakawa wachawi. Ina maana mgonjwa akienda kwa mshirikina mchawi, mganga mwenyewe mchawi, na jini mchawi, na ibilisi ndio yuko nyuma. Ina maana vitu vinne vinashikamana pamoja. Kwa hiyo hapo kunakuwa hakuna tiba zaidi tu kwamba utapoteza pesa, zaidi kwamba utahangaika, lakini ile kutoka ile sihri haitoki kwa sababu umekwenda ni sawa sawa kwa mchawi mwenzako kujaribu kuyatatua matatizo yako. Aadhara Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atunusuru katika hili. Lakini uchawi una athari. Athari gani? Nitastaja baadhi ya athari tano ambazo uchawi kwa haraka haraka unaweza kumfanyia mtu madhara katika uhai wake wa maisha. Ahaduha, jambo la kwanza, ay sahara, uchawi yote, yujadu ahaduhuma ala si'atin wa yab'adhuna ila alquwwati dhalika ila alfarqatu ila alqatada. Uchawi unatoa siha ya mtu na kuondosha ile haiba yake katika mwili wake na kupelekea mtu yule, wayubadhunahu ilayhi fuadi, na unamuudhi katika kifua chake kwamba tayari unamchanganya akili, yani quwwatu sada ila alfarqatu ala qatadihi, unamsababisha kumchanganya akili mpaka anakuwa anawaza huu ni ugonjwa gani usiopoa, haya ni maradhi gani, kwa nini kila siku nateseka mie, kwa nini majini hawa, kwa nini sisi ukoo wetu tu, kwa nini familia yangu tu, kwa nini mimi tu. Ina maana yuahadhu ala ila farqata baina qatada, anajiuliza maswali mengi sana. Kwa hiyo una athari uchawi ndani ya moyo na unaleta maudhi. Ndugu yangu, usiombe ufanyiwe uchawi. Maudhi ya kichawi ni makubwa. Unaweza kuwa unakunywa kikombe cha chai kikageuka damu hapo hapo. Unaweza kuwa unatoka uchooni usiku na kwenda kuchooni kukojoa, labda kufanya haja kubwa au haja ndogo, ukakutana na kiumbe cha ajabu ndani ya nyumba yako. Unaweza kuwa umefunga mlango ukakuta mlango umefunguliwa. Unaweza kukuta sauti za ajabu ndani ya nyumba yako. Unakwenda dukani unaweka pesa labda la milioni 2 ndani ya sehemu yako ya draw, labda unakuta 500,000 haipo na umefunga sehemu vizuri. Unaweza kuwa nyumbani kwako na mkaa asubuhi unakuta damu, yani mpaka ya baadhuna vile vitu vinakuudhi mpaka unashangaa. Unaweza kuwa labda umeolewa leo hafla ukapewa talaka. Unaweza kuwa umeajiriwa, ushafanya interview tayari, ushaitwa, unafika pale siku ya interview tayari unaambiwa bwana, wewe toka, hatukuhitaji. Inama ya baadhunahu ila quwwatu sada, ni vitu ambavyo vinakuudhi katika hali ya maisha vinatokea ambayo we hutarajii, yani ndio uchawi hautarajii. Lakini uchawi innahum ya'awuna ahadu zawjaini wa yahmilunahu ala alkufri washirki billahi ta'ala fayaquna bidhalika kad farraka zawjihi ila al-akhar almu'min almuqim ala dini. Jambo la pili, uchawi unaweza kufarikisha baina ya mke na mume, yani mke akafanya uchawi au mwanamme wakaachana katika njia za kishirikina, talaka, mtu akatoa hafla au mapenzi yakaondoka katika uhai wake wa maisha yao, labda walioana vizuri, lakini kuna watu wabaya, watu wachawi wakaleta farka, mwanamme akawa analala katika kitanda, mwanamke chini, mwanamme akawa analala juu, mwanamke, hakuna maelewano ndani ya ndoa. Basi mtu anaweza kufarikisha ndoa ile, farriquna baina al-mar'i wa zawji, wanafarikisha baina ya mke na mume. Allah akasema, yani mapenzi kuyatoa katika ndoa, Ndoa nyingi zimekuwa zina mtihani kabisa katika maisha yao kwa sababu ya uchawi. Watu hawataki waishi katika wazae watoto. Kwa hiyo mtu anaamua tu, kwa sababu kwa nini kamuoa yeye, kwa nini kaolewa yeye, au kwa nini kaoa yeye. Inakuja katika uhai wa maisha kwamba mtu anaamua kumfanyia uchawi mke au mume. Waqila almuradu bisihr, na inasema mradi wa haya masala ya kichawi, ma yustaanu fi takhsili bitaqarraba ila shaitani, kwamba kila analolifanya mchawi ili wewe uharibikiwe, anajikaribisha kwa shetani. Yani anamwita shetani njoo, shetani njoo, kuna password anamfungua. Yani wachawi subhanallah wanajua password ya kumfungua jini wa kichawi akakudhuru wewe. Mi password nazijua zote za kuweza kumfungua mtu, yani password ambazo wanatumia washirikina za kumfungua mtu au wachawi tunazijua. Kwa tunaweza kudhibiti password zile tukazizima. Kama unavyojua wewe katika kompyuta kuifungua ikawaka ikatoa sijui window na mambo mengine. Kwa hiyo na mchawi anajua kufungua password ya kijini, akamtuma jini alafu akamwita akamtuma kwako katika maisha. Kwa hiyo mimi najua password kuipangua, tunasema mimi ni hackers, nikaiteka ile password yake, sawa, nika kama ni mtu mdukuzi, nikadukua ile password ya yule jini au password ya mchawi, nikairudisha password ile, ukabaki salama. Nadhani mnaelewa vizuri, ukabaki kuwa salama katika uhai wako wa maisha. Ma yastaqbalu bihi al-insan, binadamu yeye mwenyewe hawezi kuweza kujua elimu hiyo. Binadamu hawezi kumjua jini, lazima kuna vitu awe amepata elimu au amepata ujuzi au amepata kujua, ndo anaweza kumkabili mchawi akaweza kumzuia asimdhuru binadamu mwenzake. Na hili tunalifanya hapa, tuna watu wengi tu wamepata masala ya kichawi, wamedhuriwa na uchawi, tunajua tunawadhibiti vipi. Tunakwenda katika masala yetu kuangalia katika vitabu tunaweza kumdhibiti vipi mtu huyo ili asimpatie madhara. Tunatoa zile password zao, tunazitamka kwa kutumia buhuri na vitu vya aina mbalimbali. Zile password tukizitoa, wale majini wanasikia, wanatii amri, kuna dua tunazisoma, kwa hiyo mtu anabaki kuwa salama. Na watu kasema wewe mwenyewe fika ofisini kwetu hapa Magogo Matatu Tanzania Vikindu, au mtu ambaye uko nje ya nchi ambaye unataka kutolewa hizi password za kichawi, basi tumeandaa biidhnillahi tabaraka taala utaratibu maalum wa kuweza kumtoa mtu password za kichawi, ili mradi kwamba aishi katika maisha yake kutumia neema ambayo Mungu amempa. Manake mchawi hataki upate neema. Kwa hiyo ile neema ambayo Allah alikupa, kwa hiyo ujitahidi kwamba isiwe ni neema ambayo inaondoka kila wakati, unateseka mateso ambayo huwezi kujitatua biidhnillahi tabaraka wa taala. Fa idha intaqallaba shurutu fi tasami wa taudi wa bihadha yamiru sa'ir an nabii wal wali. Lakini huu uchawi hauchagui mtume au walii, manake hata mitume walirogwa. Mtume mwenyewe alifanyiwa uchawi na Labid ibn al-A'sam, tunajua manabii wa Mwenyezi Mungu kina Nabii Musa walifanyiwa vitu vya kichawi hadharani kabisa na mitume mingine. Lakini mitihani ambayo ipo kwamba wewe unatakiwa upambane kwa nafsi yako na kwa uwezo wako na kwa sadaka zako na kwa mambo yako mema, ili mradi uondokane na vitu vya kimazingira na vita hivi. Wathalisu, jambo la tatu, innahu ukhudhu biluyuni ala wajhi alhalati, kwa sababu mchawi akija kwako au akija nyumbani kwako, akikufata Amerika, akikufata Kenya, akikufata Rwanda, akikufata Tanzania, akikufata mikoani Mwanza, Shinyanga, akikufata Zanzibar, ila biluyuni ala wajhi alhillatu, hatatumia macho yako wewe unayoona ili umuone. Atajificha katika njia ambazo wewe huwezi kumuona katika hali ya kawaida. Kuna bwana mmoja yuko Amerika, kila siku anajiwa na mchawi, mchawi yule yuko Afrika, hebu angalia, lakini anamfuata kwa sababu yuhayatu ila biluyuni, kwamba anajificha katika macho yako usimuone, na anatumia jini kujificha ili mradi usimuone. In qalba alhayawani fi surati ila wa insha'i alajsami ala wajhi alihtiraf, anaweza mchawi kuja katika sura ya mnyama, sawa. Mchawi anajigeuza simba, anaweza kujigeuza paka, anaweza kujigeuza mbwa, anaweza kujigeuza labda mnyama yoyote yule anayemtaka, kwa sababu tayari ashakuwa mchawi. Lakini wewe unamuona mnyama, unamuona nyoka labda usingizini, unamuona labda panya usingizini, unamuona labda simba limekukalia nyumbani kwako, unafungua mlango hafla unajiona joka kubwa linapita, kia linamalizika pa. Umelala usiku na hafla unaona mtu kakukaba hivi, unapiga kelele, unazindukana hivi, jasho la kutoka, humuoni mtu. Subhanallah.
Anaweza qalbi alhayawani, anatumia njia ya kujigeuza kama wanyama, ala surati ila surati wa inshai alajsami, sura yoyote anayoitaka, hata sura ya kujielekeza kama yeye mtu tu wa kawaida, lakini sio sura ya mtu yeye mwenyewe, yani anajielekeza mtu ambaye ala wajhi alihtirafi. Fayaqumu sair an taqallaba alinsani himaran wa yunsi ajsama, mchawi anaweza kujigeuza punda. Huyu punda anaweza kujigeuza punda usiku, kamwona punda analia hadharani, kumbe ni mchawi labda kajigeuza, lakini huwezi kujua, sawa, kwa sababu anajigeuza katika njia ambayo ipo. Lakini jambo la nne, innahu darbun min hadamati ljinni, kwa sababu mchawi anakupiga vipigo kwa sababu jini ndo atafanya kazi ya kukupiga wewe vipigo. Amemtuma jini aingie mwilini mwako alete uchawi. Kwa hiyo jini akishakuingia ndani ya mwili, jini wa kichawi, jini yule ndo atasemaje, mimi nimetumwa huyu ili asiolewe, nimetumwa huyu ili asizae, nimetumwa huyu ili nimtie uchawi, mimi ndo ninasababisha vitu atembee vitu ndani ya mwili, mimi ndo ninasababisha tumbo limuume, mimi ndo ninakaa kwenye masikio, mimi ndo ninakaa kwenye kichwa. Sababu yuhaddimuhu min khadma aljinni, anatumwa yule jini wa kichawi aweze kumwingia yule mtu na kumletea madhara ya kichawi. Wa aqrab alaqwali alawwalu lianna kulla shay'in kharaja an al'adati alkharija. Kwa hiyo mtu akipata mambo hayo, kila kitu ndo kinaharibika, kila kitu ndo kinakuja chini, uchumi unapotea. Maanake hakuna jambo ambalo mtu linamnasabisha katika maisha yake kama uchumi kupotea. Yaani uchumi wake mtu akifanywa uchawi unapotea, anakuwa hohe hahe. Akipata pesa inapotea kiajabu, sawa. Akipata, akiajiriwa pesa mshahara, akipokea mshahara mara kunatokea tatizo, mshahara unakufa, sawa. Leo kaenda kazini kichwa kinamuuma, akikaa kwenye kiti cha kazini mara nahisi kuna wadudu wanamtembelea, sawa. Mara hana raha ya maisha, amekosa utulivu, amekosa kujiendeleza katika mambo ya ujenzi. Kiwanja amenunua miaka 10 hajajenga, matofali zimelala hapo, ameekwa, manake wamemweka kitako kabisa. Subhanallah, hana maisha. Amekwenda katika nchi za West, amekwenda Saudi, amekwenda London, yuko Pakistan, yuko Yemen, yuko Saudia, yuko wapi kutafuta maisha, hana hata banda lile boma hana, kwa sababu ya uchawi na uadui na hasadi. Anakumbana na mashaka tangu wasafiri, anakutana na vitu si vya kawaida kule, mpaka wale wenyeji wake waliompokea wanatamani wallahi wamrudishe, kwa sababu ni mitihani kila siku yeye. Subhanallah. Ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu, haya ni mambo ambayo yanakufika katika maisha kupitia uchawi. Lazima umuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, Mungu anasema wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, mwambie nipo karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, mimi ninajibu maombi wakiniomba. Kwa hiyo sote tumuombe Allah katika hili, na ndio maana tukasema kwamba watu, namba yangu ya WhatsApp ipo, nitafute kwa njia ya namba ya WhatsApp au nitafute nipigie simu, tuzungumze, tujadiliane, tujue tunakusaidia vipi katika siku ya kutoa password maalum ambayo imekukamata katika maisha yako, password ya kichawi. Wayaqassama as-sihr bima'ni tanu'atun wa muddatun tariqatahu kama qila ala aqsami. Lakini mtu ajue uchawi unakwenda kipindi kirefu ikiwa haujapata kushughulikiwa. Uchawi ndani ya mwili unaweza kukaa kipindi kirefu ikiwa mtu hajapata kushughulikiwa. Yani ukiwacha uchawi ndani ya mwili unakwenda kipindi kirefu, kwa sababu alladhina kanu min qadami dahri yaabuduna alqawakib yazamunahu, wao wanachukua zile nyota zako, wanachukua ile haiba yako, wanachukua ule uwezo wako, wanachukua utendaji wako wa kazi. Yazamuna lihadha alalama minha tasdiru alkhairati, wanasema kwamba huyu ikiwa kakusudiwa kupata kheri. Yani kuna watu ambao Mungu aliwajalia katika maisha yao wana kheri, wana neema za watoto, sawa eh? Wana neema za uzazi, wana neema za kuweza kufanikiwa katika maisha, wana neema ambazo Mungu aliwapa katika kheri za maisha. Kwa hiyo wao wanajua ile neema, ili waitoe neema ile, kwa hiyo lazima achukue jina lako, wakuangalie kutumia nyota, wakutoe sasa ile neema. Wayastahdithuna alhawariqi biwasitatun tamarra alquwatu samawiya. Kwa hiyo wanatumia zile quwatu samawiya, zile tunaita buruji sabia, zile nyota saba na ithnatu sayaratu alqawakib, zile 12. Hii ni elimu nyingine ambayo wanatumia, elimu ya January, elimu ya February, elimu ya March, elimu ya March, January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December, up to December.
Zile elimu zile, ile miezi 12 tunaita sayatu ithnatu ashara sayaratul qawakib, ile gari 12 ambayo unatembea nayo kila mwaka kila mwezi. Kwa hiyo wao wanatumia ile gari kufanya mambo ya kishirikina, yani ukidhaliwa mwezi wa kwanza unajua huyu apigwe siku gani, ukidhaliwa. Kwa hiyo kila mtu anamtumia ile miezi 12 katika masala haya ya uchawi, kutumia kawakibu, wakati nyota sio kazi zake. Mwenyezi Mungu anasema ameziumba nyota litahtadu fil barri, ziongoze wavuvi, sawa, zinatu samaa, mapambo katika dunia, lakini rujuman lishayatini ni kuweza kuwapiga mashetani. Lakini mtu anatumia zile nyota kutumia nini? Uadui wa kukupiga wewe katika uhai wako wa maisha. Yubadal an alkhidi illa tamakkana alinsan, binadamu yoyote yule anatakiwa awe makini sana min almashi alayhi kana mawdu'an anil ardhi, kwa sababu yeye ndo anatembea ndani ya ardhi kutafuta maisha. Kwa hiyo awe makini sana katika utafutaji wake wa maisha katika ardhi hii ambayo Mungu ametuumbia. La yumakkinu almashi alayhi law kana kasiri au shajara, hawezi kutembea mtu katika maisha ikiwa amefungwa ndani ya miguu yake katika mwili, amefungwa vifungo fungo maalum vya kichawi au amechanjwa au amepigwa katika sihri maalum ambazo zitakazokuwa zinamuingia katika wema, ajue biidhnillahi tabaraka taala kwamba haya mambo yapo na yanawezekana mtu kuyatibu biidhnillahi tabaraka taala. Kwa ndugu yangu, insha Allah biidhnillahi tabaraka taala, kwa yule ambaye amefanyiwa uchawi au ameteswa na mateso ya kichawi au nimeelezea haya mambo kwamba yanamkabili, basi asisubiri kuweza kwenda kwa mganga kufunguliwa, aje tutoe password za kichawi, aje tumfanyie visomo ofisini kwetu. Ikiwa yuko mbali, basi alisti'ana lianna alquwati khulikat alayhi alazmi, tumfanyie lile jambo ambalo litasababisha kuondosha ule uzi kutumia mkasi maalum. Kuna mkasi maalum tunaotumia wa kukata ule uchawi ambao umemkabili biidhnillahi tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Salum Damba, namba yangu ya WhatsApp inapita hiyo, njoo tuzungumze matatizo yako, limradi tusaidiane katika lile. Ukitokea ulimwengu wote ambao unafuata channel yetu ya Nuru Cinema, wakati wako tuzungumze. Lakini wewe ambaye uko Tanzania, fika ofisini kwetu Vikindu Magogo Matatu biidhnillahi tabaraka taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.